Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Jennifer Thomas Lip. Mimi ni mzaliwa wa Usa River.
Nini kimetokea kwako?
Namshukuru Bwana Yesu maana kabla sijaja hapa nilikuwa nimelazwa. Nilikunywa petroli juzi, nilitaka kujiua. Baada ya kuona maisha ni magumu sana kwangu. Baada ya kujifikia kujiua, nikaenda hospitalini, lakini kabla sijatoka pale nyumbani nikamwambia mama siendi popote, mimi nataka kufa tu. Nikalipotafuta petroli ikawa haitoshi. Nikaenda kuchukua vidonge vilikuwa sio zaidi ya 30. Pia nikameza, lakini pia sikuweza kufa. Wakati niko hapo nikaanza kupata tumbo la kuharisha tu. Baada ya hapo sitaki kuona ndugu yangu wa aina yoyote mbele yangu, sitaki kuona mtu wa aina yoyote. Baada ya hapo baba yangu akaja akalazimisha nichukuliwe gari niletwe KCMC, sio KCMC.
Nini kimetokea leo hapa?
Namshukuru Bwana Yesu, nilikuja hapa nikiwa siwezi hata kuhema wala nilikuwa siwezi kutembea. Huu mguu ulikuwa umepata shida kwa muda mrefu, kila ningeenda kupiga x-ray na hapo mfupa umepasuka. Pia nilikuwa kwenye utumbo ulikuwa unakata sana, lakini namshukuru Bwana Yesu, sasa hivi najisikia amani, sasa hivi najisikia niko huru.
Wewe ulikunywa petroli.
Ndio.
Petroli
Ndio.
hii inayowekwa kwenye magari.
Ndio, pia uso ulikuwa umevimba sana, hata nilipokuja pata mbele nilikuwa sioni.
Ulipokuja hapa uso wako ulikuwa umevimba.
Ulikuwa umevimba haswa?
Haukuwa hivyo.
Hapana.
Na mguu umesema ulikuwa na nini?
Ulikuwa umevimba mpaka kwenye vidole, nilikuwa pia siwezi kutembea vizuri, lakini baada ya maombi sasa hivi naona afadhali, namshukuru Mungu.
Sasa hivi unataka kujiua tena?
Hapana.
Au sikii kufa tena?
Sijisikii kufa, natamani nimrudie Yesu tu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sitaionea haya injili ya. Unasema ulikunywa petroli na vidonge vingapi
Sio chini ya 30.
ili ufe?
Ndio.
Na ulipokuja hapa sasa ulikuwa umevimba uso na mguu alikwambia umefanyaje?
Ulikuwa pia umevimba, nilitakiwa nirudi kwenye x-ray pia ya moyo tarehe 16 kama sikosea, wameniambia nirudi, lakini sioni ulazima tena wa kurudi.
Kwa nini tena uone ulazima kurudi?
Naona nimeshapona.
Yesu Kristo alinituma yeyote aliyeandikiwa kufa asife, aishi, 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 aishi. Ikiwa Yesu amemponya huyu aliyekunywa mpaka petroli ili afe, wewe hata hujawahi kujaribu kunywa petroli, hata sio petroli. Wewe hujawahi kujaribu hata kunywa uji. Huyu amefika mpaka kunywa petroli na vidonge zaidi ya 30. Amekuja hapa anasema amevimba uso, mguu ulikuwa umefanyaje umesema?
Ulikuwa pia wenyewe umevimba, nilikuwa siwezi hata kutembea, nilikuwa nachechemea nilivyokuja.
Ulikuwa unatembeaje ulipokuja?
Nilikuwa natembea kwa design.
Hivyo.
Ndio.
Hebu tembea mpaka pale ulipokuwa unatembea. Hivyo. Hivyo. Na watu walikuona unatembea hivyo.
Ndio. Nimekuja pia na mama yuko hapa.
Yuko hapa, muitaje?
Ndio.
Muitaje uliokuja naye? Unajua watu wakisikia hizi shuhuda, jamani wanatengeneza.
Mama.
Mimi nataka wewe upate ushuhuda wako. Mpaka watu wakisema ni za uongo, unasema jamani na ya kwangu. Mama ndio huyo.
Ndio.
Mpe mama simu. Nini? Mic. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Huyu ni mtoto wako.
Kabisa.
Anayesema hapa ni ukweli.
Ni ukweli kabisa.
Alikunywa petroli.
Ndiyo. Na sio mara ya kwanza, alishakunywa hata ile dawa kuchomea majani 2014, bado hakufa. Bado Mungu akamrudisha duniani. Akaja akachukua kisu akajichoma, bado akarudi duniani. Akajikatakata mkono wake, ukiangalia una alama nyingi, bado yupo duniani. Akajinyonga mwaka jana, bado hakufa.
Nafikiri unaweza ukachukua na kamera hapa, mkono ulivyo na watu waone. Unaweza ukafikiri Mungu atusaidie, ikiwezekana kesho kesho kutwa tuwe na screen hapa, ili watu hata kama wamefika kule waweze kuona. Waweze kaona mkono ulivyochanwa chanwa na visu.
Mwaka jana wakati yuko na mume wake Uganda, akawa ametumia tena vidonge, akaona afi, akachukua kamba akajinyonga ndani ya chumba.
Alikuwa yuko na mume wake Uganda.
Ndio.
Aliolewa Uganda.
Ndio. Baada ya hapo mwanaume akawa amehisi kwamba huyu mtu yuko wapi. Ndio akaita majirani wakamsaidia kuvunja mlango, akajikuta kwamba ameshajitundika. Baada ya kujitundika wakakata ile kamba wakamwaisha hospitali. Ndivyo ilivyotokea juzi siku ya Jumatano. Jumatano ndo akachukua hiyo petroli akanywa. Saa hiyo amefanya vurugu, anataka tu kufa. Nikawa namwambia Mungu, naomba unisaidie ili jaribu. Mtumishi wa Mungu uliposema kuna vifo vimetangazwa vya ghafla ghafla kwenye familia, ni sawa na hapo kwangu. Jukuu amekufa tu mwezi huu wa 8 mwanzo. Hapo shemeji yangu amekufa tena mwezi huu tu, tumemaliza juzi. Bado huyu ndo alikuwa anataka kufata. Kwa hiyo
Yoyote aliyekuwa amewaandikia kifo, hicho kifo kiwe chake, nyie mpone, mkombolewe kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Siku hiyo ya Jumatano nikiwa na dhumuni sio la kumpeleka hospitali, maana tumetokea maeneo ya Usariva Nkwaranga, sikuwa na nia ya kumpeleka hospitali, maana yeye habari ya maombi hataki kabisa. Nilikuwa na dhumuni la kumpeleka maombi, lakini nikawa nimemwekea kitu kama fumbo. Nikawa namwambia babake endesha gari kwa spidi ili tufike mapema. Tulipofika akawa kama ametufunga ufahamu, hatukumpata mtumishi, kabidi tumpeleke Seliani. Tumelala hapo Jumatano, Alhamisi jana, leo nikamlazimisha tuombe ruhusa ili tuwahi kwenye huo mkutano.
Kwa hiyo mmetoka hospitalini ndio mje hapa.
Ndio mtumishi.
Na sehemu sindano ndio hiyo. Mwingine hauko hospitalini, uko nyumbani kwako unanisikiliza. Panda gari, panda ndege, panda hata punda. Kesho mapema hapa. Moto utawaka hapa kuanzia asubuhi. Hatuwezi kukaa ili tufanye ibada ya lisali moja wakati watu wanakunywa petroli ili wafe. Hatuwezi kuvaa nguo za kichungaji na kuendesha magari na kufurahi na nderemo wakati watu wanakunywa vidonge na wanachukua visu wanajidunga ili wafe. Lazima vifo hivyo vikomeshwe na mateso hayo yakomeshwe. Wewe ukitoka hapa, fanya yoyote unayeyafanya yako. Asubuhi mapema mjulishe na mtu mwingine, mwambie Mungu ametupa tu siku 3, kwa kesho tutakuwa tumebakisha 2, kesho na Jumapili peke yake. Hizo zitumike zifungue watu wa kwenu. Wewe hauko hospitali utoroke kama hawa waliotoroka kuja kufata ukombozi. Kwa hiyo mmetoka hospitali mkaja hapa.
Ndiyo mtumishi.
Hospitali gani?
Hii ya Seliani.
Hii hapo.
Ndiyo.
Nimeelewa sasa. Leo asubuhi nimegombana na watu wa hospitali ya Seliani. Kwa nini? Kuna mabango yetu yalipelekwa pale yale maeneo, wakayaondoa yale makubwa tuliyoyasimamisha, wakayaondoa, wakaenda kuyaficha huko. Wakampigia kijana wetu simu anayeshika hizo simu zilizoko kwenye mabango, wakamwambia njoo hapa na vitisho aje yaondoe. Nilipopata hiyo taarifa nikaambia wanipe hizo namba. Nikamwambia hebu fuata. Wakafuata wakasema umeshayaondoa, ni kwamba naenda kuyachukua niyapeleke mahali pengine. Nikamwambia nipe hiyo namba, nikampigia huyo mtu simu. Nikamwambia wewe nani? Nikamwambia haya mabango yako kwenye ardhi yenu au yako wapi? Akasema yako kwenye ardhi ya kwetu ya Seliani. Mna mamlaka gani na sheria gani ya kuondoa bango letu tulilolilipia eti kisa liko karibu na hospitali? Unajuaje hiyo ardhi niliyoweka hapo ni ya ndugu yangu? Mna sheria ipi inayoruhusu hiyo? Akasema ni bosi wake amemwagiza. Nikamwambia pelekea bosi wako simu au nipe namba hiyo bosi wako kabla sijachukua hatua za kisheria. Hilo Limewekwa karibu na hospitali penye wagonjwa, linawauma nini? Linawapa maumivu gani? Linapigia wagonjwa kelele? Nitapeleka mkutano hapo karibu na hiyo Seliani, nifunge vyombo hapo. Mimi sio hao watumishi wa hivyo. Nikaambia pelekea boss. Baada ya hapo nampigia apokee, apokee, apokee. Baadaye akaja akapokea, ameona imekuwa shida. Nikamwambia nimekuambia nipe namba za huyo boss. Akasema bosi, tumekaa tumeshauriana, wamesema sio ugomvi. Sio ugomvi, namlitisha vijana wetu na mkayaondoa mabango yetu tuliyoyagongea. Hamtaki hao wagonjwa wapone, mnataka wafe. Ndio biashara yenu. Hatuna shida na hospitali. Hospitali ipo iwatibu watu. Lakini hospitali haiwezi kuwa adui wa Mungu. Hiyo sio hospitali ikishageuka hivyo. Mna roho za watu au? Vincent. Nikawaambia rudisheni haya mabango kayawekeni hapo hapo. Mtaweka mabango 50 hayo maeneo. Kurudisha, akasema walienda kutoa sio yaliyoko hapo karibu na maeneo ya Seliani tu. Hatujayaweka bango kwenye hospitali ya mtu, tumeweka hayo maeneo tu. Walienda watu wa Seliani, walienda maeneo ya mbali ya maeneo karibu na hapo, wakaenda wakayatoa hayo mabango. Roho gani ilikuwa inawasukuma? Ndio naelewa sasa. Sasa Seliani mnanisikia? Mkiagusa tena nitayaweka huko kwenye hodi za wagonjwa. Kwa hiyo ndio mkaja.
Ndio tukaja mtumishi.
Alikuwa anatembea kama alivyosema, alikuwa anachechemea,
Yaani hata akienda labda chooni aweze hata kunaniwa mguu kuukunja.
kuukunja.
Ndio. Kama jana usiku nilikuwa na ndio.
Na ndivyo alivyokuja hapa.
Ndio kwanza kutoa kabisa, yani amevimba uso na kifua, yani kama jana alikuwa afya kabisa jioni.
Na alikuwa amevimba uso. Na nazungumzia leo kwenye ibada hii, alikuja akiwa amevimba uso.
Lakini Mungu kabisa, ndio maana akawa amejifunika hivyo.
Ndio maana akawa alijifunika.
Ndio.
Na sasa hivi unaona uso wake uko sawa.
Mpaka mimi nimemaliza kutoa sadaka nikamwambia shika simu jiangalie ulivyong'aa baada ya kutoa sadaka madhabahuni.
Yaani baada ya kutoa sadaka hapa madhabahuni, uso wake ukaanza kupona, ukaanza kung'aa.
Ndio. Ukang'aa. Ndio.
Sadaka sio kwa ajili ya kusaidia mchungaji au kanisa, ni kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Sadaka ikipata madhabahu nzuri inakupa majibu mazuri. Ikipata madhabahu mbaya, hiyo madhabahu inatumika kama kitega uchumi kwa washirika. Kwa alikuwa mguu wake,
Yaani alikuwa hawezi kabisa eti kutembea.
hebu sasa hivi tembea watu wakuone. Tembea sasa, tembea. Ndio huyo. Wengine najua wako mbali hawaoni. Ndio anatembea sasa vizuri hivi.
Ndio.
Na alikuwa atembei hivi.
Alikuwa atembei.
Sasa hivi unatamani kufa?
Hapana.
Sasa hivi una amani?
Nina amani ya kabisa.
Una
Nina furaha, nina amani kabisa, na natamani wowote walioko kwenye uovu natamani waondoke huko.
Ninatamka leo hii uponyaji wa Yesu Kristo. Nakomboa maisha yako yote leo hii. Wewe uko huru na umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hautakufa, utamtumikia Yesu aliyekuokoa mara zote hizo. Amen. Simama. Uko huru, simama. Hakuna wanawake wahudumu wa kumhudumia mwanamke. Cheka cheka kwa sababu sio mwanao. Cheka kwa sababu sio ndugu yako. Unaweza cheka. We mchungaji, Unaweza cheka maana sio mtoto wako. Ikimpata mtoto wako utacheka unavyocheka. Si unamcheka huyu akianguka vibaya, na nikikwambia wewe ni mchungaji na ni mhudumu wa kike, haukuwahi umhudumie huyu. Unaacha hadi vijana waje na nakuongelesha na unacheka, unacheka maana sio ndugu yako. Mimi sitaki mchezo kwenye kazi ya Mungu. Nataka watu wafunguliwe na waokolewe. Mchungaji lazima uwe na uchungu na wale wanaoteseka. Sio mchungaji unawafurahia wale wanaokuletea sadaka na wale wazuri ambao hawaumwi, hawana mateso, ndio mnawapa nafasi makanisani. Hao wanaogonjeka, wanaoteseka, wanaolia, wachungaji hamna haja nao, hamna uchungu nao. Hawa ndio Yesu alitutuma tuwasaidie. Bora utumike umuokoe huyu kuliko kwenda kukaa na matajiri na kuwapa vyeo kanisani.